Tupo Afrika Magharibi pale kwa mtaalam Kapteni Ibrahim Traore, kijana mdogo mwenye maono makubwa kuliko wazee wengi walioko madarakani Afrika ambao wameng'ang'ania madaraka. Na unajua kuna watu wameng'ang'ania madaraka. Saudi Arabia ikuwa imechukua wanafunzi kutoka Burkina Faso 1,000 kwa ajili ya kuwafundisha sharia. Nadhani unaelewa nikisema kuwafundisha sharia. Jambo lililomuibua Ibrahim Traore kusema tutaanza kupitia upya program za ufadhili wa elimu ambao tunafadhiliwa huku Afrika, hasa Burkina Faso, ambapo sasa maana kuna ufadhili, kuna program za ufadhili wa elimu. Mtu unafadhiliwa kwenye kitu gani? Unafadhiliwa kwenye nini? Mfano, hawa wanafunzi walioenda kusomea sharia. Sharia ni mambo ya nini? Mambo ya kiroho, mambo ya kidini, sasa mambo ya dini. Sasa hawa wameenda kusomea sharia, wanafunzi 1,000 wamechukuliwa kutokea Burkina Faso waende wakasome sharia huko Saudi Arabia. Wanasoma sharia ili waje waiapply wapi na kwenye nchi gani? Ndo swali alilouliza Ibrahim Traore. Waje wa apply wapi na kwenye nchi gani, na itafanyaje kazi sharia ambayo wameenda kusomea huko katika taifa la Saudi Arabia. Ndugu zangu, nafikiri mtakuwa mnakumbuka vizuri sana. Tuliwahi kuongea hapa, kama sio kwenye ile channel nyingine ya Ukuu wa Mwafrika, nadhani tuliwahi kuongea hapa kuhusu kuwa Ibrahim Traore alipiga marufuku Saudi Arabia ilikuwa inataka kuanza kujenga misikiti ndani ya Burkina Faso, misikiti 200 ndani ya Burkina Faso. Labda hii misikiti ndio maana wamechukua hawa wanafunzi waende wakasomee sharia ili watakapoijenga hii misikiti ndani ya Burkina Faso, hawa wanafunzi ndo waje sasa kwa ajili ya kuendeleza hii misikiti. Ibrahim Traore, kumbuka, ni Muislamu na ni Muislamu safi wa dhehebu la Shia, Ibrahim Traore. Lakini amekataa Saudi Arabia kujenga misikiti 200 ndani ya Burkina Faso kwa sababu anasema kama wanatupenda misikiti tuna uwezo wa kuijenga, lakini kama wanatupenda basi wafadhili nini program za elimu, wafadhili program za afya. Swala la afya, tunahitaji hospitali, tunahitaji kununua vifaa vingi, tunahitaji wataalamu wa matibabu, tunahitaji wataalamu wa, lakini wanaenda kusomea sharia. Hii Ibrahim Traore amesema hapana, kwa wanatakiwa warudi nyumbani Burkina Faso, na kama wakishindwa kurudi nyumbani watakuwa wamepoteza haki ya msingi ya uraia wa Burkina Faso, itabidi wabaki huko huko Saudi Arabia. Huu msimamo sio msimamo wa kawaida. Kwa mtu asiyeelewa anaweza kadhani Ibrahim Traore ni mpinga watu wasiabudu Mungu. Si kweli hata kidogo. Lakini ndugu zangu, hebu turudi hapa mahali hapa kidogo. Ujue dini zimechangia pakubwa sana kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini. Dini kama dini. Na haya nimekuwa nikiyaongea sana sana. Na nashukuru ambapo tumepata kiongozi ndani ya Burkina Faso ambaye sasa anayafanya haya. Nakumbuka usemi mmoja wa profesa anaitwa Profesa PLO Lumumba wa Kenya. Ni mwamba yuko vizuri sana, nafikiri mnamfahamu. Alisema the problem with African governments ni kuwa those who have ideas have no power and those who have power have no ideas. Yani kuwa tatizo la serikali zetu hizi za Kiafrika ni kuwa watu wenye mawazo mazuri hawana mamlaka, hawako kwenye mifumo, lakini watu walioko kwenye mifumo hawana ideas. Yani vitu wanavyoviongea ni vitu ambavyo ni not tangible, ni vitu ambavyo sio vitu vizuri. Kwa hiyo hii yote inategemeana na nini? Ni kuwa kama nilivyo ambavyo nilikuwa nikiongea kuwa dini imeplay part kubwa sana kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini. Walituaminisha kuwa kuna mbingu ambayo mbingu hiyo kuna raha na nini, lakini hapa duniani ni uwanja wa vita, ili hali wao wanachota madini kutokea Afrika, wanaenda kujenga kwao, wanajenga mbingu ndogo kwao, lakini huko Afrika tumeaminishwa hivyo kuwa no, nyinyi ili twende mbinguni, twende peponi, lazima kwanza muendelee tuna kumpenda Mungu zaidi. Uwe na uhakika kabisa kama kweli hawa watu walikuwa na nia nzuri, Though dini sio mbaya, naomba hilo lieleweke. Dini sio mbaya kwa sababu dini zilikuwepo hata kipindi ambacho Afrika ina ustaarabu wake mzuri tu. Afrika imestaarabika kuliko mabara ya Ulaya. Kabla ustaarabu huu haujaenda Ulaya, Afrika tayari ilikuwa iko ina dini. Uislamu ulikuwepo, Ukristo ulikuwepo. Sasa mtu anayesema hizi ni dini za kuletwa, sidhani kama huyu mtu anakuwa anaelewa ni nini anachokiongea. Lakini zilikuwepo, na kipindi hicho Afrika ina ustaarabu mzuri tu kabla hawajaingia wahuni kwanza kuvamia. Umeona? Kwa ndio maana sasa leo hii Saudi Arabia, ukumbuke, imepiga hatua sana Saudi Arabia. Saudi Arabia pale wana majengo marefu sana. Saudi Arabia pale wanachimba mafuta. Saudi Arabia wana uwekezaji usiokuwa wa kawaida. Badala ya kuchukua wanafunzi kutokea Afrika wawafundishe namna ya kuwekeza, wamechukua wanafunzi waende wakawafundishe sharia. Hii sharia itakuja kuapply vipi kwenye maendeleo ya Afrika? Hii sharia itakuja kuondoa vipi umasikini wa Afrika? Hii sharia ambayo Saudi Arabia wanawafundisha hao wanafunzi kutoka Afrika itakuja kuondoa vipi ujinga wa elimu, yani kielimu, ujinga, maradhi Afrika huko. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema tuna maadui watatu tu: maradhi, ujinga na umasikini. Inaondoaje hawa maadui watatu hii sharia? Sharia ni kumfanya mtu akae vizuri kwa Mungu wake, lakini haina maana kukaa vizuri kwa Mungu wake basi aache mambo mengine ya kimsingi ama ya kimaendeleo. Haya ndiyo ambayo Captain Ibrahim Traore amekataa, amesema hapana. Hawa wanatakiwa warudi nyumbani, na kama hawatarudi nyumbani watapoteza haki zao za msingi za kuwa raia wa Burkina Faso. Ndio tunahitaji viongozi wa namna hii, kwa sababu swala kama hili ni swala, sio swala zuri ndugu zangu. Nafikiri mnaelewa nikisema hivyo. Narudi miaka ya kuanzia 1885 mpaka 1907, kipindi ambacho kulikuwa na mtawala mmoja wa Ubelgiji alikuwa anaitwa King Leopold wa pili. Aliua Wakongomani milioni 15 kwa muda wa miaka 23 kuanzia 1585, 1800, sorry, 1885 mpaka 1907, Wakongomani milioni 15, kwa sababu population ya kipindi kile kwa Wakongo ilikuwa milioni 30. Sasa Wakongomani milioni 15 inaaminika mpaka 18, na ni bahati nzuri tu kwa Wakongomani waga wanazaliana sana. Ni kawaida kwa familia ya Kikongo wakuta wana watoto 10, 12 mpaka 15 wakati mwingine. Nafikiri wale wanaojua wenzetu Wakongomani wanawaelewa vizuri sana. Kwa hiyo ni bahati nzuri hiyo kuwa wanazaliana, ndio maana. Lakini wangekuwa hawazaliani, pengine leo taifa la Kongo lingekuwa halipo. Umeona? Lakini kumbuka ni baada ya mkutano wa Berlin Conference ulioongozwa na Kansela Edward Otto von Bismarck. Wakati ule wakakaa Berlin 1884 mpaka 85 kugawana Afrika, na wakampa King Leopold wa pili akapewa Kongo. Yeye ndo na alipoongea kule kwenye taifa lake la Ubelgiji alisema analeta umishenari, analeta Ukristo huku Afrika. Kwa hiyo akatuma wamishonari wa Kiprotestant waingie ndani ya Kongo, na walipofika Kongo wakaanza kuwafundisha Wakongomani kuhusiana na Biblia, Ukristo. Umeona, wakawaambia ili muende mbinguni mnatakiwa mfanye 1 2 3, haya mambo yakae kwa namna hii. Na bahati mbaya sana kuna Mkongomani mmoja alikuwa anaitwa Moikani Baikoko aliyekuwa anafanya kazi mission. Missionary mmoja wa Kibelgiji alikuwa amesahau Biblia, akaichukua ile Biblia mpelekea, akakuta ndani kuna barua. Kufungua ndani ile barua ni King Leopold wa pili kutokea Ubelgiji amemwandikia yule missionary, na maneno aliyoyaandika akasema, wafundisheni wa Afrika, waonyesheni kuna mbingu huko mawinguni, alafu wafundisheni sana kuwa heri walio maskini wa roho, maana hao watamuona Mungu, ili wao waache kuangalia mali zilizoko hapa duniani, alafu waendelee kuangalia mbinguni, wajue tumaini lao liko huko mawinguni. Bebeni mali kwa ajili ya maslahi ya Ubelgiji, ili tuje tuijenge mbingu ndogo huko Ubelgiji.
Hiyo ilikuwa ni King Leopold wa pili amemwandikia missionary. Yule bwana alipoichukua ile barua, alipoisoma, machozi yalimtoka. Unaona, ndio baadaye sasa akaanza kuongea kuwa kumbe hawa watu wanajidai wametuletea dini, kumbe nia yao ni kuendelea kuchukua madini yetu huku. Na kwenye ile barua King Leopold wa pili aliwasisitiza sana, shindeni nyumbani kwao asubuhi, mchana, jioni, lakini msiwaruhusu wao waingie kwenye nyumba zenu, wasije wakagundua siri ambazo tuna. Kwa hiyo unaona, tunasema dini sio mbaya, lakini dini ndani yake ilikuwa na hila. Wazungu walipokuja Afrika ilikuwa na hila. Ndio maana nimekuwa nikiongea sana kuhusu masuala ya Ukristo ulikuwepo Afrika hata kabla hujaenda Ulaya. Ukumbuke hilo. Na hata ukija kwenye nini, maana naongelea dini ya saa zote. Ndio maana Ibrahim Traore pale ameshtuka, anasema no, inabidi tuanze kuangalia upya program za ufadhili wa elimu nje ya Afrika. Tuone, je, hizi elimu zinakuja kusaidia Afrika au zitaendelea kuididimiza zaidi? Ndio maana wakaamua kupitia hiyo. Haya, ukiangalia nimekuwa nikiongea sana haya. Ukristo umeenda Ulaya lini? Ukristo umeenda Ulaya na by the way ulikuwa hauitwi Ukristo, ulikuwa unaitwa wanafunzi wa Yesu. Lakini mwaka wa 325 mpaka 333 chini ya mtawala aliyekuwepo pale Rumi, alikuwa anajulikana kama Constantine the Great au Constantine Mkuu, ndio wakaunda hybrid religion Christianity, na humo wakaweka mpaka tamaduni za upagani humo ndani ya huo Ukristo. Ndio matokeo yake. Lakini Ukristo, kumbuka, kabla hata ya kwenda huko Rumi, ndo uanze kusambaa haya maeneo mengine ya Ulaya na mpaka kwenda maeneo mengine, ulikuwepo Afrika. Kwa sababu kumbuka, wasomaji wazuri wa Biblia watakuwa wananisapoti point ninayoiongea. Kumbuka Filipo au Philip ambaye alikuwa ni mtunza hazina, mweka hazina wa Malikia, alikuwa anaitwa Kandake, ambaye alikuwa ni mtawala wa Ethiopia. Kipindi ameenda Yerusalemu kwenda kuhiji kutoka Ethiopia, alikutana na mtu anaitwa Philip. No, huyo alikuwa ni Toash anaitwa. Lakini alikutana na mwanafunzi wa Yesu alikuwa anaitwa Philip, ambaye huyu akaanza kumsimulia, we hayo unayosoma unaelewa, mimi sielewi. Akamsimulia akasema habari hizo neno ni za Yesu Kristo. Walipofika kwenye maji akasema nini kinachonizuia nisibatizwe? Ikabidi aende abatizwe. Alafu baadaye akarudi Ethiopia. Amerudi huku ndio Ukristo ulikuwepo. Kwa Ukristo umekuwepo Afrika kabla ya Ulaya. Ulaya wao walipochukua Biblia wakaisoma wakajua, yes, kupitia hii Biblia ndio tunaweza tukaanza kuchukua mali kutoka kwa Waafrika. Walijua Waafrika kama nilivyokuambia kutoka kwenye barua ya King Leopold wa pili akiwaandikia wamishonari wa Kiprotestanti huku upande wa Kongo, aliwaambia kuwa tunajua Waafrika wanampenda Mungu, wanajua kuwa kuzini ni dhambi, kulala na mke wa mtu ni dhambi, kuiba ni dhambi, lakini wafundisheni tumaini lililoko mawinguni. Ndiyo maana kwa haya ndiyo yaliyotukwamisha Afrika. Kwa nini mataifa ya Kiarabu wanampenda Mungu sana, lakini mbona wamepiga hatua sana, ila hawatuambii hatua hizo wamezipigaje? No. Watakachokuambia ndio hiki sasa, kuchukua wanafunzi kwenda kuwasomesha ndani ya Saudi Arabia, wasomee sharia. Ndio maana Ibrahim Traore amepiga marufuku, amewaambia natakiwa warudi nyumbani. Asanteni sana wana IBM Channel, tunawashukuru.